Athari ya kuwa na marafiki rafiki katika maisha yako ya imani. Athari au madhara ya kuwa na marafiki rafiki katika maisha yako ya imani. The effects of having so many friends in your spiritual life. Leo hii Ukristo hauharibiwi na wapagani. Ukristo hauharibiwi na dunia kuharibika. Ukristo hauharibiwi na waovu. Ukristo hauharibiwi na dunia kujaa uovu mwingi, bali Ukristo umeharibiwa na Wakristo wenyewe. Ukristo umeharibiwa na Wakristo wenyewe. Najua hapo utakuwa unaanza kushindwa kunielewa kidogo. Utakuwa unajiuliza kwani Ukristo umeharibiwa na Wakristo wenyewe kivipi? Wewe endelea kunifuatilia tu, utanielewa. Leo nataka nichambue kwa ufupi kidogo tu, na nitasoma maandiko mawili tu. Ni kwa namna gani marafiki wanaweza wakaharibu au wakaathiri maisha yako ya imani au kuharibu maisha yako ya Ukristo. Toka zamani kwenye maandiko matakatifu kibiblia kabisa, Wakristo walikuwa na maisha fulani ya kipekee. Hawakuwa watu wa kujichanganya changanya kama ilivyo leo hii. Wakristo walijua wanatakiwa wafanye hiki, wanatakiwa wasifanye hiki, wanatakiwa waende wapi, wanatakiwa wasiende wapi, wanatakiwa waambatane na watu wa namna gani, wanatakiwa wasiambatane na watu wa namna gani, wanatakiwa wawe karibu na marafiki wa aina gani. Lakini leo hii Wakristo tunaishi tu maisha fulani, yani freedom life, yani tunaishi namna ya kujichanganya changanya. Ndio maana leo hii ni vigumu sana kutofautisha kati ya Mkristo na mpagani, kwa sababu ya vile Wakristo kuto kuishi kama Wakristo. Unaona? Kwa wapagani sio wanaowafuata, wapagani sio wanaowafuata Wakristo, bali Wakristo ndio wanaowafuata wapagani. Unaona? Wakristo hawajakuwa na ile msimamo, yani ile msimamo ya kujijua kwamba wao ni wasafiri, wanatakiwa wafanyeje, wanatakiwa waishije, wanatakiwa wafanye mambo gani, wanatakiwa wasifanye mambo gani. Yo, wapo tu wanaishi hivyo hivyo, wanaishi tu kiholela holela. And I just want you to know that it's not everyone deserves to be your friend as a Christian. Wakati unapomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unatakiwa ufahamu ya kwamba si kila mtu anafaa kuwa rafiki yako. Si kila mtu anatakiwa awe rafiki yako. Wakristo wengi, Ukristo wetu unaharibiwa na aina ya marafiki tunaokuwa nao. Athari au madhara ya kuwa na marafiki rafiki katika maisha ya imani. It's not everyone deserves to be your friend. Si kila mtu anafaa kuwa rafiki yako. Marafiki ndio wanaoharibu umaana wetu au ulokole wetu, ukiroho wetu. Sijui kama mnanielewa. Nikwambie hivi, kama wewe ni Mkristo, una marafiki zako waongo watano, yani una marafiki waongo watano, yani ni waongo waongo kweli kweli watano, ni swala la muda tu na wewe utakuwa mwongo wa sita. Kama wewe ni Mkristo, una marafiki zako wazinzi wanne, Una wazinzi wanne ni marafiki zako, muda si mrefu na utakuwa mzinzi wa tano. Kama wewe ni Mkristo, una marafiki, yani una marafiki wezi, yani ni wizi, una marafiki wezi wanne, ni swala la muda tu na utakuwa mwizi wa tano. Kama wewe ni Mkristo, una marafiki wala rushwa wanne, muda si mrefu na utakuwa na marafiki na utakuwa mla rushwa wa tano. Maisha yetu ya Ukristo au Ukristo wetu unaharibiwa na aina ya marafiki tunaokuwa nao. Ni kweli tunasali, ndiyo. Tunatoa sadaka, ndiyo. Tumebatizwa, ndiyo. Tumejidai tunaokoka vizuri, ndiyo. Tunasali kila Jumapili, ndiyo. Lakini alimadamu hatujajua tunatakiwa tuishije tunapotoka kanisani, bado Ukristo wetu utaendelea kuwa wa hovyo, utaendelea kuwa wa kawaida tu. Leo hii ni vigumu sana kumtofautisha. It's so difficult to see difference between believers and unbelievers. It's because Christians, they don't know themselves. They don't know where they should be. They don't know what kind of friends that they should be close to. Yaani hatujui ni aina gani ya marafiki tunaotakiwa tuwe karibu nao. Tunajichanganya changanya tu. Kwenye giza tupo, kwenye nuru tupo. Marafiki, rafiki ndio wanaoharibu umaana wetu, ndio wanaoharibu umaana wetu wa Ukristo, ndio wanaoharibu Ukristo wetu. Kabla sijaenda mbali, nataka nisome kitabu kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza, First Corinthians chapter 15 verse 33. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 na mstari wake wa 33. Maandiko yanasemaje? Ni hivi: msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Narudia tena, msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wazungu wanasema hivi, don't be deceived, bad company corrupts good manners. Don't be deceived, bad company corrupts good character. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Mazungumzo ya marafiki tunaoshirikiana nao, tunaokuwa nao karibu, hayo mazungumzo ndio yanayoharibu ile tabia ya Ukristo tunaokuwa tumefundishwa kanisani. Waweza ukamkuta mtu ni mcha Mungu, ukamkuta yani mtu yuko vizuri, yani yuko vizuri kabisa, ameokoka, ni mtulivu, yuko vizuri, lakini kwa vile ambavyo utakavyokuwa karibu na marafiki, yale mazungumzo wanayoyazungumza yataharibu Ukristo wako. Wakristo waliishi limited life, yani waliishi maisha ambayo yamelimitiwa. Hawakuwa watu fulani wa kujichanganya changanya. Tukienda kibiblia kabisa, Wakristo walikuwa na aina ya marafiki waliotakiwa kuwa nao. Yaani rafiki ambaye hayuko na malengo fulani kama yako, huyu hafai kuwa rafiki. Bad company corrupts good manners or good character. Aina ya marafiki tunaokuwa nao ndio wanaotufanya tuwe vile ambavyo tutakuwa.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Ni kweli. Kwa sababu wapagani waweza kuwakuta wanazungumza kwamba unajua kwamba leo hii twende tukafanye hivi na hivi, labda ni vijana wana mipangilio fulani kwamba bwana leo kuna tunatakiwa twende kwenye sherehe fulani, kutakuwa na tutakunywa kapombe huko, tutafanya mambo haya haya, tutacheza na wasichana, tutafanya mambo fulani, tutafanya hivi na hivi, au twende tukaibe, twende tukafanya hivi. Na wewe umo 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 umo, lazima utajikuta tu umeshaanza kufanya yale ambayo nao wanayapanga. Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Wakristo tunatakiwa tuishi maisha fulani ya kujitenga tenga. Mtu hata kama ni ndugu yako, hata kama ndugu yako hakuzaliwa, hata kama ndugu yako hakuzaliwa, alimadamu hana mlengo kama wa kwako, yani hana malengo, hana malengo, haishi maisha fulani ya Ukristo, maisha fulani ya uchamungu, huyo mtu hafai kuwa rafiki yako, hufai kuwa karibu naye. Aina ya marafiki tunaokuwa nao ndio inayotutengenezea kesho yetu itakuwaje. There is no you can tell me that utakuwa na mwisho mzuri alimadamu marafiki zako ni wahuni wahuni tu, alimadamu marafiki zako ni wala rushwa, alimadamu marafiki zako ni wazinzi wazinzi, alimadamu marafiki zako ni waongo waongo, alimadamu marafiki zako ni marafiki fulani ambao hawajaokoka. Tuwe makini na marafiki tunaokuwa nao. Sio kila rafiki anafaa kuwa rafiki yako. Sio kila mtu anatakiwa awe rafiki yako. Hapana. Wengine unatakiwa wakimbia, wengine unatakiwa ujitenge nao bwana. Hata kama atakuchukia, akuchukia, kupendi, akuseme vibaya, yani vyovyote atakavyokuchukulia, lakini kama huyu mtu haishi maisha fulani matakatifu, haishi maisha fulani ya kumpendeza mtu, ya kumpendeza Mungu, huyo hufai kuwa karibu naye. Unatakiwa ujitenge naye, kwa sababu tabia zake zitakuambukiza na wewe zitakuingia. Kama huyo mtu ni mla rushwa, na wewe bila shaka utajikuta umeshaanza kukula rushwa kidogo kidogo, kwa sababu mambo huwaga yanaanza kama mazoezi mazoezi tu, yanaanza tu kidogo kidogo. Kama huyo mtu ni mwongo, na wewe bila shaka utajikuta umeshaanza kudanganya danganya. Kama huyo mtu ni mwizi, na wewe utajikuta umeshaanza kuwa mwizi kabisa. Kwa Wakristo tuwe makini na aina ya marafiki tunaokuwa nao, kwa sababu ndio wanaotuharibia Ukristo wetu. Ndio maana leo hii Ukristo unaonekana kitu cha kawaida kabisa. Ndio maana leo hii Ukristo umekosa thamani kwenye dunia hii. Tuwe na msimamo kama Wakristo. Ngoja nikusomee kitabu kingine kwenye Methali. Methali ngapi? Methali 22. The book of Proverbs 22 verse 24. Methali 22 mstari wake wa 24. Maandiko yanasema hivi: usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi. Narudia tena, usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu wa ghadhabu nyingi, usije ukajifunza njia zake. Unasikia hii? Ngoja nisome tena. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, wala usiende na mtu mwenye ghadhabu nyingi, kwa sababu usije ukajifunza njia zake. Usije ukajifunza njia zake. Ukristo umeharibiwa na aina ya marafiki tuliokuwa nao. Maandiko yanasema usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, Usifanye urafiki na narudia kusema hivi, nasema hivi, usifanye urafiki na mtu mla rushwa, usifanye urafiki na jambazi, usifanye urafiki na mlevi, usifanye urafiki na muongo, usifanye urafiki na mzinzi, usifanye urafiki na mtu yeyote ambaye hajaokoka. Usije ukajifunza njia zake, usije ukajifunza kuiba na wewe, usije ukajifunza kuzini na wewe, usije ukajifunza kuiba na wewe, usije ukajifunza kula rushwa. Maandiko yanatuonya waziwazi. Wakristo wengi, Ukristo wetu unaharibiwa na aina ya marafiki tunaokuwa nao. Unaweza kuwa ni mzazi ukamlea mtoto wako kwenye misingi fulani mizuri. Unaweza ukafanya jitihada zote za kumfundisha tabia njema. Unaweza ukaitisha vikao vya kifamilia, watoto ukawaweka kwenye namna fulani, misingi fulani ya kifamilia. Lakini kama hutamtenga, kama hutamfundisha jinsi ya kujitenga na marafiki wahuni wahuni, kataa usikatae, mtoto huyu hakika ataishia kuwa mbaya. Biblia inatuonya tusifanye urafiki na mtu ambaye hajaokoka, tusifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, tusije tukajifunza yale yale ambayo tusije tukajifunza njia zake. Ukiwa na rafiki mlevi, hakika na utajifunza ulevi wake. Ukiwa na rafiki ambaye hajaokoka, bila shaka na wewe taratibu tu wokovu utaanza kupungua kwenye maisha yako. Ukiwa na rafiki mwizi, na wewe utajikuta tu umeanza kujifunza kuiba tu kidogo kidogo. Ukiwa na rafiki mzinzi, na wewe utajikuta unaanza tu kumuiga kuzini kidogo kidogo. Sio kila mtu anafaa kuwa rafiki yako, hapana. Sio kila mtu anafaa kuwa rafiki yako. Ni kweli wapo watu katika hii dunia ambao wanafaa kuwa rafiki zetu, lakini ni wale watu ambao yani wana malengo kama ya kwetu. No, wako kwenye jitihada, wako kwenye jitihada za kumtafuta Mungu kama sisi tulivyo. Wawezi ukamkuta hajaokoka, lakini kama ukimkuta ni mtu fulani ambaye anatafutisha njia, anatafuta apateje, anatafuta namna ambavyo anaweza kaokoka, namna ambavyo anaweza katoka kwenye dhambi, namna ambavyo anaweza kumpokea Kristo, namna ambavyo anaweza akaacha ile maisha mabaya na kuanza kuishi maisha manyofu ya kumpendeza Kristo. Hao ndio watu tutakiwa tushikamane nao. Usifanye urafiki na mtu mwenye hasira nyingi, usije ukajifunza njia zake. Usifanye na mtu ambaye hajaokoka, usije ukajikuta umeshaanza kuacha wokovu taratibu. Usifanye urafiki na mtu ambaye ni mzinzi, usije ukajikuta umeanza kujifunza kuzini kidogo kidogo. Usifanye urafiki na mtu ambaye hajaokoka, kwa sababu bila shaka tu mtu huyo atakufanya na wewe uache njia ya wokovu. Haya ni maandiko machache tu ambayo nimenukuu kwenye Biblia, lakini yako maandiko mengi mengi sana ambayo yanatuelekeza sisi wa Kristo tulitakiwa tuishije. Sio kila mtu anafaa kuwa rafiki yetu, hapana. Sio kila mtu anastahili kuwa rafiki yetu, hapana. Wako watu wengine kabisa, wako watu kabisa, hasa hasa wale ambao hawajaokoka, tulitakiwa tujitenge nao, tusije tukajifunza njia zao. Ndio maana waimbaji, nigusie sana waimbaji, ni watu ambao wameokoka. Yes, ni watu ambao wanaimba vizuri. Unaona? Ni watu ambao wanaimba vizuri. Lakini kinachowafanya wengi wao waangukie kwenye dhambi ni vile kutokuwa na muda mzuri wa kulisikiliza neno. Wao kazi yao tu ni kuimba tu kanisani, anaimba anapendeza, wanamshangilia, lakini akishamaliza tu kuimba anaondoka nje. Wakati wa neno, kwa sababu ile neno ndo litakiwa limuelekeze alitakiwa ishije, alitakiwa afanye nini ili uimbaji wake uzidi kuwa imara, ili uombaji wake uwe yani vile ambavyo itakiwa uwe.
Lakini tunaimbaimba tu, tunarukaruka tu, tunafanya ya kufanya wakati wa neno, wakati wa mambo ya msingi ukifika ndo tunaanza, yani tunakuwa hatuna muda nao, tunaanza kuchomoka chomoka, kuondoka ondoka kwenda zetu. Tunawabatiza watu hawakai sana kwenye wokovu. Kwa sababu gani? Kabla mtu hajabatizwa anakuwa yuko vizuri, unakuwa yani uko naye mwalimu wa kumfundisha, yani mafundisho ya ubatizo unamfundisha kila mara kila mara, unakuta mtu yuko vizuri, anakuwa anaanza kujifunza kuomba nini na nini, yani yuko vizuri, anajitenga tenga kidogo kidogo na marafiki. Kwa hiyo unakuta mtu kabla hajabatizwa kidogo tu yuko vizuri kidogo, yuko vizuri kabisa, lakini kisha baada ya kubatizwa sasa kinachofuata ni nini? Ni kujichanganya. Kwa baada ya kubatizwa huaga hafundishwi ni aina gani ya marafiki anayotakiwa awe nao ili kuendelea vizuri na wokovu wake. Kwa akishabatizwa anaanza kuwa karibu na marafiki ambao hakutakiwa kuwa nao, marafiki wazinzi, marafiki waongo, marafiki wabaya. Hao ndio wanaompelekea na yeye atoke kwenye mstari wa wokovu. Kaangalia makanisa mengi, mtu hubatizwa kama baada ya mwezi mmoja, miezi miwili, huyo mtu kashakuwa kabisa, yale ameshakuwa vibaya kuliko alivyokuwa mwanzo. Na hiyo husababishwa na aina ya marafiki anaokuwa nao karibu baada ya kubatizwa. Tuwe makini na aina ya marafiki tunaokuwa nao. Tuwe makini na aina ya marafiki tunaokuwa nao. Marafiki wengi ndio wanaoharibu Wakristo wengi wanajikuta wameshakuwa kwenye dhambi. Tuwe makini na aina ya marafiki tunaokuwa nao. Nitakujia wakati mwingine na saa nyingine, Mungu akinijalia. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nawe popote ulipo. Amen.